Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mzuri kabisa. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema kuwa makini na simu ya smartphone, na leo ni sehemu ya 7. Na leo tutasoma tena katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 17. Leo tutasoma tu mstari mmoja. Efeso 5 mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa anaposema msiwe wajinga, kwa hiyo mjinga nilisema ni mtu ambaye haelewi. Lakini tuangalie sana hapa, fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo lazima ufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana kupitia hiyo simu yako. Mungu anataka nini kupitia hiyo simu yako? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sasa nikufahamishe sasa yaliyo mapenzi ya Bwana kuhusiana na hiyo simu yako. Elewa kwamba chochote unachokimiliki ni kitumishi cha Mungu. Sio tu simu na vitu vingine. Chochote unachokimiliki ni kitumishi cha Mungu. Kwenye Zaburi ile sura ya 119 mstari wa 91, 91b anasema maana vitu vyote ni watumishi wako. Anasema maana vitu vyote ni watumishi wako. Sasa ili hiyo simu yako iwe ni kitumishi cha Mungu, lazima itende mambo yanayompendeza Mungu. Na simu yako peke yake haitaweza kutenda mambo yanayompendeza Mungu mpaka wewe unayeimiliki hiyo simu umeifanya kuwa mtumishi wa Mungu. Unaifanya kuwa mtumishi wa Mungu kwa maana hiyo simu yako itahusika kukemea maovu, itahusika kushauri mambo mema, itahusika kujifunza mambo mema, itahusika kutangaza pendo la Mungu, itahusika kuwatoa watu kwa shetani na kuwaleta kwa Mungu, itahusika kuwatoa watu kwenye ubaya na kuwaleta kwenye wema. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ukishafahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, utalazimika kuchukua hatua, utalazimika kufanya jambo, utalazimika kutenda. Yaani hautafahamu tu Mungu anataka simu yangu niitumie vizuri, alafu baki tu kimya. Ukishafahamu kwamba Mungu anataka simu yangu niitumie vizuri, utalazimika kuanza kuitumia vizuri. Ndio nasema fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo utajua kabisa, mapenzi ya Bwana ni nini? Niutumie muda vizuri. Mapenzi ya Bwana ni nini? Niwe na hekima. Mapenzi ya Bwana ni nini? Ni kwamba hii simu yangu iwe baraka kwa watu wengine. Hapa katika Zaburi sura ya 119 anaposema kwamba anasema maana vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo wewe chochote unachomiliki utahakikisha kinakuwa ni kitumishi cha Mungu. Kinakuwa ni kitumishi cha Mungu pale utakapokitumia vizuri. Ila kitakuwa kitumishi cha shetani. Japo Mungu amesema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, lakini wewe utakifanya kuwa ni kitumishi cha shetani utakapokitumia vibaya chochote unachokimiliki. Simu yako itakuwa ni mtumishi wa shetani utakavyoitumia vibaya. Itakuwa ni mtumishi wa Mungu utakapoitumia vizuri. Kwa hiyo wewe unayemiliki simu ya smartphone, ndio na maamuzi simu yako iwe ni mtumishi wa Mungu au iwe ni mtumishi wa shetani. Kwa sema fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Yaliyo mapenzi ya Bwana ni kwamba simu yako itendee haki. Yaliyo mapenzi ya Bwana ni kwamba simu yako itumie vema. Yaliyo mapenzi ya Bwana ni kwamba kupitia simu yako usipoteze muda. Yaliyo mapenzi ya Bwana ni kwamba ukomboe wakati. Yaliyo mapenzi ya Bwana ni kwamba watu wajifunze kwako. Wakati wengi wanapotea wanaenda kwa shetani, kupitia simu yako wengi watoke kwa shetani waje kwa Mungu. Kwa hiyo simu yako itumike kuwavua watu. Inawavua watu kutoka kwa shetani kuja kwa Mungu. Yesu alimwambia Petro, kuanzia sasa hivi utakuwa sio mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo unaweza ukawavua watu kutoka kwa shetani kupitia simu yako yani.
Sio tena watoe watu kwa Mungu wapeleke kwa shetani, hiyo hapana. Yaliyo mapenzi ya Mungu ni kwamba simu yako imtumikie Mungu, simu yako iokoke, simu yako iwe ukombozi wa wengi, simu yako iwe uponyaji wa wengi, simu yako itumike kushauri wengi kwenye kuishi maisha ya haki, simu yako itumike kuwajenga wengi waliovurugwa ufahamu, lakini kupitia simu yako ufahamu wao ukae sawasawa. Yule mtu ambaye amekutana na magumu, yuko njia panda, haelewi achukue maamuzi gani, achukue hatua gani, lakini kwa kupitia simu yako unaweza ukapushi jambo ambalo likamtoa yule mtu kwenye mawazo mabaya na kuanza kuwaza vizuri na kuona kumbe huyu mtu ametuma neno kwamba hiyo changamoto hautaweza kuishinda mwenyewe, umejaribu njia zote imeshindikana, basi chukua hatua, muombe Mungu, chukua hatua, muulize Mungu, chukua hatua, muulize mtumishi wa Mungu, chukua hatua, soma neno la Mungu, piga magoti, mwite Mungu. Ni kweli umeomba mara nyingi, omba tena. Kwa anapoona posti hiyo, umepush hilo jambo kwenye simu yako, asema kumbe japokuwa nilikuwa nimekata tamaa, kumbe nisichoke kumuomba Mungu, ngoja nimuombe tena Mungu. Basi huyo mtu akimuomba Mungu, ile hali ya kuvurugika ikiondoka, akawa anajisikia vizuri. Simu yako imeshakuwa mtumishi wa Mungu tayari. Kwa hiyo unaweza ukaitumia vizuri simu yako na ikawa mtumishi wa Mungu. Ukitumia vibaya inakuwa ni mtumishi wa shetani. Kuanzia leo badilika, simu yako iwe mtumishi wa Mungu, isiwe mtumishi wa shetani, kwa sababu maamuzi hayo yako mkononi mwako. Mungu akubariki. Amen, amen.